Sherehe za Idul Hajj na hapa wadogo kwa wakubwa walimiminika kuadhimisha siku hii ambayo ni muhimu katika kalenda ya Kiislamu. Sherehe zenyewe zikifanyika maeneo mbalimbali. Katika kaunti ya Mombasa, sherehe hizo zilifanyika katika uwanja wa Tononoka licha ya kadhi mkuu nchini Sheikh Sharif Munthar Ahmad kutangaza kwamba sherehe ya Idul Hajj zitafanyika hapo kesho Jumapili. Mamia Waislamu mjini humo walikaidi amri hiyo na kufanya maombi katika maeneo tofauti mjini humo.
Tazidi kwa usieni Waislamu wote kwa jumla, tuweni mstari wa mbele wa kuunga jambo la amani na kudumisha amani na kuchangia pakubwa jambo la amani, kwa sababu dini yetu ni dini ya amani.
Na kutoka kaunti ya Garissa, maombi yaliendeshwa katika uwanja wa General Mahmud ambapo gavana wa kaunti hiyo Nadhif Jama alitoa wito kwa polisi kuacha kuwakamata viongozi wa Kiislamu kiholela na kuwataka wananchi kushirikiana na polisi ili kudumisha usalama.
The police is supposed to work with the community on security matters. Ikiwa polisi wenyewe watawasumbua watu, basi itakuwa ni shida kwa kupata ile relationship which we require very much. We need a very close working relationship between the community and the police.
Na hatimaye kutoka kaunti ya Wajir, usalama uliimarishwa katika uwanja wa Orehe, na hapa mbunge wa Wajir Mashariki Abbas Sheikh Omar alikitaka kikosi cha ugaidi kuacha kuwasumbua wananchi, huku akisema kuwa wakazi wako tayari kufanya kazi na polisi. Sherehe hizo zitaendelea kufanyika kwa siku 3 huku Waislamu wakitakiwa kuchinja kondoo au mbuzi na kuwapa maskini katika jamii. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.